Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kinachoendelea huko Mashariki ya Kati, Rais wa Marekani Donald Trump anasema Hamas inapaswa kuwaachilia mateka wote ifikapo siku ya Jumamosi kabla ya saa 6 mchana au wacha kuzimu kuzuke, akimaanisha kwamba jambo litawakuta endapo wakishindwa kuwaachilia mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza, huku Hamas nayo ikisema itahailisha makubaliano ya kuwaachilia mateka na kuilaumu Israel kwa ucheleweshwaji wa kuwaachilia wafungwa wa Kipalestina ambao wanashikiliwa katika magereza ya Israel. Kwa upande wake, mshirika mkuu wa Israel, Rais wa Marekani Donald Trump amependekeza usitishaji vita unapaswa kufutwa ikiwa mateka wote ambao wanashikiliwa Gaza hawatarudishwa ifikapo siku ya Jumamosi. "Nimesema warudishwe ifikapo saa 6 Jumamosi, wote, si wawili, mmoja, watatu na wanne na wawili," alisema Trump, akimaanisha mateka wote waliosalia waachiliwe kabla ya saa 6 Jumamosi, na si mateka mmoja au wawili au watatu, bali wote waliosalia waachiliwe kwa pamoja. "Najisemea mwenyewe," alisisitiza, "Israel inaweza kuibatilisha." Mateka 73 waliochukuliwa wakati wa shambulio la Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na wengine watatu waliochukuliwa mwongo mmoja kabla bado wanazuiliwa huko Gaza. Ikiwa mateka hawataachiliwa, Trump aliongeza, mabaya yatatokea. Alipoulizwa kama alimaanisha kulipiza kisasi kutoka kwa Israel, alisema utajua na watajua pia, Hamas watajua ninachokimaanisha, alisema Rais wa Marekani Donald Trump akija na tishio kwa Hamas kwamba waachilie mateka wote na wasipowaachilia mateka basi jambo litawakuta. Moja kwa moja tuangalie taarifa hii kiundani zaidi, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump amesema siku ya Jumatatu kwamba Hamas inapaswa kuwaachilia mateka wote wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo huko Gaza ifikapo Jumamosi azuhuri, la sivyo angependekeza kufutwa kwa usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas na kuacha kuzimu kuzuke, akimaanisha kwamba mapambano kuendelea kati ya Israel pamoja na Hamas huku watu wakiwa wameshaanza kurejea taratibu katika ukanda wa Gaza. Trump alitahadharisha kuwa huenda Israel ikataka kumpuuza swala hilo na akasema huenda akazungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini katika kikao kikubwa na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval, Trump alionyesha kuchoshwa na hali ya kundi la mwisho la mateka walioachiliwa huru na Hamas na kwa tangazo la kundi hilo la wanamgambo kwamba litasitisha kutolewa zaidi kwa mateka. "Ninachofahamu kama mateka wote hawatarejeshwa kufikia Jumamosi saa 6 mchana, nadhani ni wakati mwafaka, ningesema ghairi na dau zote zimezimwa na kuzimu kuzuke. Ningesema wanapaswa kurejeshwa ifikapo saa 6 mchana Jumamosi, Trump alisema. Alisema alitaka mateka waachiliwe kwa wingi badala ya wachache kwa wakati mmoja. "Tunataka wote warudi." Trump pia alisema huenda akazuia msaada kwa Jordan na Misri ikiwa hawatawachukua wakimbizi wa Kipalestina wanaohamishwa kutoka Gaza. Atakutana na Mfalme Abdullah wa Jordan siku ya Jumanne kwa lengo la kufanya mazungumzo. Maoni hayo yalikuja siku ya mkanganyiko juu ya pendekezo la Trump la kuiteka Gaza mara baada ya mapigano kusitishwa. Alisema Wapalestina hawakuwa na haki ya kurejea ukanda wa Gaza chini ya pendekezo lake la kulijenga upya eneo hilo, akipangana na maafisa wake ambao walipendekeza wa Gaza watahamishwa kwa muda tu. Katika sehemu ya mahojiano na Bret Baier ya kituo cha Fox News siku ya Jumatatu, Trump aliongeza kuwa anafikiri angeweza kufanya makubaliano na Jordan na Misri ili kuwachukua Wapalestina waliokimbia makazi yao, akisema Marekani inazipa nchi hizo mbili mabilioni ya dola kwa mwaka ili tu waweze kuwapokea watu hao, na endapo watashindwa kuwapokea basi Marekani itasitisha misaada kwa Misri na Jordan. Alipoulizwa kama Wapalestina watakuwa na haki ya kurejea Gaza, Trump alisema hapana, hawangeweza kwa sababu watakuwa na makazi bora zaidi. "Ninazungumza juu ya kuwajengea mahali pa kudumu," alisema, akiongeza kuwa itachukua miaka kwa Gaza kuwa na makazi tena. Katika tangazo la mshtuko la mwezi wa pili tarehe 4 baada ya kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Washington, Trump alipendekeza kuwapa makazi wa Palestina milioni 2.2 wa Gaza na Marekani kuchukua udhibiti wa eneo la bahari na kulijenga upya katika Riviera ya Mashariki ya Kati. Pendekezo la Trump la kuhama kwa Palestina limekataliwa mara kwa mara na wakazi wa Gaza na mataifa ya Kiarabu na kutajwa na watetezi wa haki za binadamu na Umoja wa Mataifa kama pendekezo la mauaji ya kikabila. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri alisema kauli ya Trump kwamba Wapalestina hawataweza kurejea Gaza ni kutowajibika. Tutathibitisha kwamba mpango kama hiyo ni uwezo wa kuwasha eneo hilo, aliambia Reuters siku ya Jumatatu. Netanyahu ambaye alisifu pendekezo hilo alipendekeza Wapalestina wataruhusiwa kurejea, wanaweza kuondoka kisha wanaweza kurejea, wanaweza kuhama na kurejea, lakini inabidi uijenge upya Gaza, alisema siku moja baada ya tangazo la rais wa Marekani Donald Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye ataondoka baadaye wiki hii kwa ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati katika ofisi hiyo, alisema siku ya Alhamisi kwamba Wapalestina watalazimika kuishi mahali pengine kwa muda huo. Wizara ya mambo ya nje haikujibu mara moja ombi la maoni juu ya tofauti kati ya Rubio na matamshi ya hivi karibuni ya Trump juu ya mpango huo. Matamshi hayo ya Trump yanakuja huku sitishaji vita uliofikiwa mwezi uliopita kati ya Israel na Hamas ukiwa katika hatari ya kusambaratika baada ya Hamas kutangaza siku ya Jumatatu kuwa itaacha kuwaachilia mateka wa Israel kwa madai ya ukiukwaji wa makubaliano hayo ya Israel. Majirani wa Waarabu wa Israel ikiwa ni pamoja na Misri na Jordan wamesema mpango wowote wa kuwahamisha Wapalestina kutoka katika ardhi yao utavuruga eneo hilo. Rubio alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Misri mjini Washington siku ya Jumatatu. Wizara ya mambo ya nje ya Misri ilisema alimwambia Rubio kwamba nchi za Kiarabu zinaunga mkono wa Palestina kukaa mpango wa Trump. Cairo inahofia Wapalestina wanaweza kulazimishwa kuvuka mpaka wa Misri na Gaza. Trump alisema katika mahojiano ya Fox News kwamba kati ya jumuiya 2 hadi 6 zinaweza kujengwa kwa ajili ya Wapalestina mbali kidogo na walipo ambapo hatari hiyo yote iko. Ningemiliki hii, ifikirie kama maendeleo ya mali iliyo isiyohamishika kwa siku zijazo. Ingekuwa sehemu nzuri ya ardhi. Hakuna pesa nyingi zilizotumika, alisema. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kwa Hamas endapo wasipowaachilia mateka wote hadi kufika siku ya Jumamosi, basi Gaza itageuka tena kuwa kuzimu. Wacha kuzimu kuzuke, ni onyo kwa Hamas kuwaachilia mateka, lakini pia Hamas wamejibu ya kwamba nao wanaweza wakasitisha mpango wa kuwaachilia mateka kwa sababu Israel imekiuka moja kati ya masharti na makubaliano yaliyowekwa kwa ajili ya kubadilishana mateka kati ya mateka ambao wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza, lakini pia wafungwa wa Kipalestina ambao wapo katika magereza ya Israel. Tochea maoni yako, lakini kubwa tusubirie kuona hadi siku ya Jumamosi kitu gani kitatokea. Je, Hamas watakubali kuwaachilia mateka wote 73 waliosalia? Na kama watagoma, je, Trump atachukua hatua gani baada ya kutoa onyo? Tutegemee kuona vita vikirejea katika ukanda wa Gaza. Share na sisi maoni yako, lakini kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi.